Ibada ya Jumapili, namshukuru kwa kweli Mungu. Nikiwa bado binti, nilikuwaga na nikitamka jambo hata liwe la baraka lilikuwa linatokea, lakini ile hali ilitoweka. Na pia nilikuwa nikienda mahali hata kama ikiwa ni kwenye biashara ya mtu, nikifika mahali pale ile biashara ilikuwa inahusika sana, lakini ile hali ilipotea. Namshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili, yale maombi ya mtu mmoja mmoja. Mimi niliandika Ijumaa mosi ndo nilifika hapa, nikawa nimeandika mahitaji yangu, lakini wakati ninaandika kuna sauti ilinijia nikiwa humu kwenye hekalu la Bwana, ikaniambia lazima uanze kuandika jina lako la ukoo ambalo lipo, na nilifanya vile, nikawa nimeandika lile jina kwenye yale mahitaji. Namshukuru Mungu kwa kweli, mimi sehemu ya mwili wangu wote hakuna sehemu iliyokuwa salama. Mikono yangu ilikuwa inawasha sana sehemu za viganja, na pia ilikuwa inakufa ganzi hasa wakati wa usiku. Namshukuru Mungu ile hali sijaiona tena tangu nilipoombewa. Na pia miguu yangu nilikuwa nikiwa natembea.